Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Naam, hujambo na karibu sana kwa kipindi cha Shabiki Kindakindaki, moja kati ya vipindi ambavyo vinakuletea taarifa zihusuo klabu yako wekundu wa Msimbazi Simba, tukigusa kwa juma zima lililomalizika, lakini vile vile pia tunapata kuangazia ni nini ambacho kinakuja kwenye juma linalofuata. Miongoni mwa habari ambazo ninazo leo mikononi pamoja na kiungo wa Simba Sports Club Haruna Niyonzima pamoja na beki Kisiki Salum Mbonde wamerejea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kusumbuliwa na majeruhi kwa takribani miezi kadhaa hivi iliyomalizika. Lakini vile vile kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea kujifua kwenye mchezo wake wa marudio dhidi ya Njombe Mji. Tunao mengi sana kuhusiana na mazoezi haya ambayo yanaendelea katika uwanja wa Boko hapa jijini Dar es Salaam. Ungana nami, jina langu ni Khalid Mhina, twende mpaka tamati ya kipindi hiki tukiangazia yale ambayo yanahusu klabu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu. Kwa mjomba siendi tena kubaya we, kila siku wanafungwa wao wabaya we, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya Yanga wamefanya vibaya. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba mtoto wa Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba mtoto wa Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Sasa tulianza jaramba la Shabiki Kindakindaki leo tukianzia na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea na mazoezi yake kujinoa kwenye mchezo wake wa marudiano dhidi ya Njombe Mji, mchezo unaotarajiwa kupigwa Aprili 3 katika uwanja wa Sabasaba mkoani Iringa, mchezo wa marudiano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara raundi ya pili. Kikosi cha Simba kimekuwa kikijinoa na kinaendelea kujinoa kwa takribani juma zima hili katika uwanja wa Boko Veterani, ambapo nashuhudiwa wachezaji wake watatu wakirejea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kusumbuliwa na majeraha kwa kipindi cha muda mrefu. Kiungo Haruna Niyonzima amerejea na kujiunga na wachezaji wenzake kujinoa kuelekea mchezo huu. Halikadhalika Salum Mbonde beki naye huyu tayari amerejea kwa mujibu wa daktari wa timu na anaendelea vyema sana mazoezi na wenzake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bila kumsahau nahodha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Boko, naye yuko sawa kabisa na anaendelea na mazoezi, na tunaamini baadhi ya wachezaji hawa wanaweza kutumiwa kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Njombe Mji. Tutazame hapa video hizi za mazoezi ambazo Shabiki Kindakindaki imezipata kwenye uwanja wa Boko Veterani, Simba Sports Club akiwa wanajinoa kuelekea kwenye mchezo huu. Naam, hivyo ndivyo jalamba la mazoezi ambavyo linaendelea katika uwanja wa Boko Veterani. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, tunaamini kwamba mashabiki wa Simba, wanachama, mlikuwa mmewamisi sana wachezaji hawa kama Salum Mbonde pamoja na Haruna Niyonzima kuwaona wakiwa uwanjani, lakini vile vile mnatamani kufahamu ni nini ambacho kilikuwa wakikiona huko katika kipindi ambacho wapo kwenye matibabu, lakini vile vile walikuwa wanaionaje klabu yao wekundu wa Msimbazi Simba wakati ikipambana kwenye michezo kadha wa kadha ambao walikuwa hawapo. Sasa Simba App imeweza kuwa nasa na kuzungumza nao mara baada ya kumalizika kwa mazoezi yale, na tutazame hapa kiufupi tu kile ambacho wamewaambia mashabiki wa Simba, lakini kwambie kiurefu na undani wa mahojiano haya yapo tayari kwenye Simba App.
Mimi mwenyewe nafurahi sana kujiona hapa. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema matibabu yalikuwa mabaya kwa sababu nimerudi uwanjani. So naweza kusema matibabu yalikuwa mazuri, ndio maana sasa hivi nipo na naendelea vizuri na naweza kusema ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza ngoja nitangulize shukrani zangu kwa yule yote ambaye aliniombea, kwa sababu unajua siku zote ukiwa na matatizo ndio unawajua marafiki zako au unawajua watu wako. So hilo ni pongezi kubwa kwa wale ambao wameniombea, lakini kusema nitaanza kuonekana lini uwanjani, naweza kusema hiyo ni jukumu la mwalimu. Na mimi naamini sasa hivi nimeanza programu ya mwalimu na yeye ndo atajua naendeleaje au ni wakati sahihi ya kuniweka uwanjani, lakini mimi niseme kwamba hii ni hatua nzuri ambayo nimepiga.
Hali yangu sio mbaya sana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeendelea kurecover taratibu taratibu, ndio maana leo nimeweza kurejea mazoezini. Nilipata maswaibu kwa ajili ni muda mrefu nilikuwa nje ya uwanja, nikarudi, ila haikupangwa niendelee, nikapata matatizo, nilipata ajali ya pikipiki, ikaniweka tena nje kwa majuma kadhaa. Sasa hivi nimerejea tena, namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Hivyo mzidi kuniombea niweze kurecover niendelee na timu yangu. Kutokana ndo nimerudi kwa kipindi hiki, na kipindi cha mwanzo pia nilivyorudi nilikuwa katika program maalum ya kuweza kunirudisha niweze kuingia katika ushindani kabisa. Bahati nzuri au mbaya sikuweza kuendelea kwa muda mrefu, nikapata masaibu. Kwa hiyo ndo kwanza nimerudi tena, na kutokana na mwalimu wa viungo kuna majuma kadhaa amenipa ili niweze kuweza kuwa fiti kabisa kuendana na kasi ya wenzangu ambao muda mrefu hao walikuwepo wakiitumikia timu.
Naam, nikwambie tu kwa urefu na undani wa mahojiano hayo unaweza kuyatazama sasa hivi kwenye Simba app. Ukiingia pale kwenye Simba Exclusive tayari yapo, ni kwa ajili yako tu kuweza kuyatazama. Mtazamaji, katika hali isiyo ya kawaida siku ya Jumatatu, kiungo wa Simba Sports Club Jonas Mkude alipata majeraha katika mguu wake wa kulia, haya majeraha ambayo alipelekea kushindwa kuendelea na mazoezi, na taarifa hizi ziliweza kuzagaa kwenye mitandao mingi sana ya kijamii na kujenga taswira kwamba Mkude ameumia sana, lakini kutokana na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa daktari wa timu Yasin Jembe, amethibitishia Simba App kwamba Jonas Gerard Mkude anaendelea vizuri na anaweza kuendelea na mazoezi siku zinazokuja, hivyo tuwe na imani na Mkude, na pengine hali ikiweza kuwa vizuri zaidi anaweza pia kutumika katika michezo kadha wa kadha ambayo inakuja mbele kwenye klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu tutazame hapa namna ilivyokuwa mpaka Jonas Mkude akapata jeraha lile dogo ambalo sasa hivi anaendelea vizuri.
Basi tulia baba, tulia. Tulia, tulia baba. Basi, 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 basi tulia. Tulia baba. Dogo bado.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwenye uwanja wa Boko Veterani. Na kutokana na michuano ya kimataifa iliyopelekea ratiba ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kusimama kwa muda, ikipisha vilabu shiriki kama Simba na Yanga kushiriki kwenye michuano ile, na ratiba nyingine imetolewa sasa hivi na bodi ya ligi. Boniface Wambura ni mtendaji wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania Bara VPL, na hapa anatuelezea mabadiliko ya ratiba ambayo wameitoa kuelekea kwa michuano inayokuja, ikiwemo mchezo mkubwa sana kati ya Simba na Yanga ambao unatarajiwa tena kupigwa tarehe 29 Aprili mwaka huu. Tuzame hapa taarifa ya Boniface Wambura kwa waandishi wa habari.
Tutakuwa tuna mechi nambari 171. Hii ni mechi ya Njombe Mji na Simba. Mechi hii tumeipangia icheze tarehe 3 mwezi wa 4. Uwanja ni Sabasaba Njombe. Lakini mechi nyingine tutakuwa tuna mechi ya tarehe 6 mwezi wa 4. Itakuwa ni mechi ya Mbao na Lipuli FC. Hii marekebisho yake yametokana na uwanja kuwa na matumizi mengine. Lakini tarehe 7 tutakuwa tuna mechi nyingine. Hii ni mechi namba 183 ya Mwadui FC na Majimaji, itachezwa Mwadui Complex. Baada ya hapo tutakuwa tuna mechi tarehe 9 mwezi wa 4, tuna mechi ya Mtibwa Sugar na Simba, itakuwa Jamhuri Morogoro. Baada ya hapo mechi zingine ambazo zimerekebishwa, tutakuwa tuna mechi tarehe 11 mwezi wa 4. Hii ni mechi ya Yanga na Stand United.
Tutakuwa tuna mechi tarehe 12 mwezi wa 4, ni mechi ya Mtibwa Sugar na Ndanda. Tutakuwa tuna mechi tarehe 12 mwezi wa 4, ni mechi ya Simba na Mbeya City. Tutakuwa na mechi tarehe 16 mwezi wa 4, ni mechi ya Simba na Tanzania Prisons. Tutakuwa tuna mechi tarehe 20 mwezi wa 4, hii ni mechi ya Lipuli na Simba, itakuwa Iringa. Lakini leo tuna mechi tarehe 28 mwezi wa 4, Majimaji na Ruvu Shooting. Hiyo tarehe 28 mwezi wa 4 ni Mtibwa Sugar na Azam. Tarehe 28 mwezi wa 4 ni Stand United na Kagera Sugar. Tarehe 30 mwezi wa 4 tutakuwa tuna mechi, sorry, tarehe 29 mwezi wa 4 tutakuwa tuna mechi ya Simba na Yanga. Tarehe 30 mwezi wa 4.
Naam, kama ulivyosikia ngoma ya watani wa jadi Simba na Yanga ni tarehe 29 Aprili mwaka huu huu 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Niwaambie tujitokeze kwa wingi kwenye mchezo huu mkubwa sana, ambao mchezo ambao utatupa matumaini ya kuelekea kwenye ubingwa wetu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Shabiki Kindakindaki, na moja kati ya sehemu kubwa ya kipindi hiki ni kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wanakuwa na nafasi ya kujadili nasi kupitia kile ambacho tunakizungumza kwenye kipindi hiki. Na leo mashabiki wa Simba wamezungumzia kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Njombe Mji. Wanaotazamaje mchezo huu na wanakionaje kikosi chao ambapo walikuwa wakishuhudia kwenye mazoezi kwa takriban juma zima? Tupate kuwatazama hapa mashabiki wa Simba wakizungumzia mchezo wa Njombe.
Mategemeo yangu mimi kwamba timu itafanya vizuri.
Kikosi kwanza tumesajili wachezaji wazuri na mwalimu tunaye mzuri kwa ujumla na benchi nzima la ufundi. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu ni mwaka wa furaha tu.
Kocha mzuri na katika kwenye formula yetu na mchezaji wetu kama forward wetu Boko yuko vizuri, nadhani tutashinda katika mechi zote zinazofuata.
Na kutokana na mujibu na mechi zilizokuwepo za kimataifa, nilikubali kutokana na maneno ya Boko pia nilivyomsikiliza na kocha, tulikuwa tume maintain mara ya kwanza kwa tuna mechi ya kimataifa alafu pia tuna huku bara, lakini sasa hivi tumebakiza huku bara. Kwa hiyo naamini wachezaji kwa asilimia kubwa akili zao na nguvu zao siko huku bara na tutafanya vizuri. Kuumia kwa majeruhi ya Mkude kunaonyesha nafasi kwa wachezaji wengine watakao kuja. Kwa hiyo naomba wale watakaoingia kwa nafasi ya Mkude waonyeshe vizuri ili tumpate mbadala pia wa Mkude.
Mashabiki wa Simba hawa wakizungumza kwenye Kindakindaki, na natumaini umewasikia na kuwatazama kile ambacho wamekizungumza kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano. Leo ni Jumapili ya Pasaka. Wakristo kote duniani wanaungana kwa pamoja kusherehekea sikukuu hii. Nasi kama kipindi, kama timu ya Shabiki Kindakindaki, kama timu ya Simba App, tunatakia kila la heri Wakristo wote, tusherehekee kwa amani siku hii ya Pasaka duniani kote. Kwa niaba ya wachezaji wa Simba Sports Club, uongozi pamoja na benchi la ufundi, tunawatakieni kila la heri kwa sikukuu hii ya Pasaka. Kutoka Simba App sasa hivi nikwambie tayari tumeshaziweka zile exclusive interview kutoka kwa Niyonzima, Haruna Niyonzima pamoja naye Salum Mbonde, wachezaji ambao wamekaa nje wakisumbuliwa majeruhi kwa muda mrefu sana. Watazame ni nini ambacho wamekuja nacho, watazame upate kujua wana ahadi gani kwa mashabiki wao ambao waliwamisi kuwaona uwanjani siku nyingi sana, na wamerejea sasa hivi, na tunatumaini kwamba tutaona kwenye michezo ambayo inafuata. Na hadi kufikia hapa, Shabiki Kindakindaki haina tena la ziada. Asante sana kwa wale ambao mmeamua kututazama kipindi hiki tangu mwanzo mpaka hapa tamati. Nikwambie subscribe sasa hivi kwenye channel yako ya YouTube kama Simba SC Tanzania uweze kupata kile ambacho tunakiweka kwa kila muda na kila siku. Tuzame pia kwenye Facebook, Instagram na Twitter kama Simba SC Tanzania. Usisahau kudownload application yetu mama ya Simba App kama bado hujadownload. Mimi ni Khalid Mhina, nikutakie Jumapili njema na nikutakie Pasaka njema. Kwaheri.